إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأوصيكم أولا وأوصي نفسي بتقوى الله، لأنها وصية الله في الأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Baada kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wausieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umeusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, kuna kitu muhimu ambacho kwamba viumbe wote wanakihitaji hicho kitu, kitu ambacho kwamba kila mmoja anahangaika ajalie hicho kitu kiweze kupatikana, lakini barabara tunazozishika kutafuta hicho kitu tumetofautiana. Kitu kinachoitwa amani, kila mmoja yataka amani. Ndio maana kwa sababu ya nchi kupata kudumisha amani, ndo tumewekewa majasusi kila mahali ili amani iweze kupatikana. Pamoja na kuwa saa hizi tuko wakati ambao kwamba kupitia baadhi ya matendo ya watu na kupitia media watu wameweza kufahamu ya kuwa Uislamu ndo dini pekee inayoenda mbio kuharibu amani. Na ndiyo yale tunayoyaona kupitia media itapelekea wengi wasiotambua Uislamu kuelewa Uislamu ni dini ya ugaidi au ni dini isiyopenda amani. Ndiyo yale yanayofanywa na baadhi ya vijana wetu ama baadhi ya Waislamu wenzetu, bila shaka inatoa taswira hiyo kwa maadui zetu kwamba dini ya Uislamu ni dini isiyokuwa na amani. Lakini tu ningependa kuambia wale ambao kwamba si Waislamu wasihukumu Uislamu kupitia media, wala wasihukumu Uislamu kupitia matendo ya watu, kwa sababu Uislamu ni dini ya Mungu, na dini hii ni lazima Allah tabaraka wa taala ameiwekea protocols, ameiwekea sheria na ameiwekea rules. Lakini binadamu hata awe Muislamu ni lazima atakuwa na mapungufu yake na udhaifu wake.
Na miongoni mwa mapungufu yetu sisi binadamu ni pale tutakapoisoma Qur'ani tuelewe kulingana na kiasi aliyotupatia Mungu, na hapo ndipo baadhi yetu waelewe uelewa sahihi na baadhi yetu waelewe uelewa mbaya, ndipo itoke taswira ya kuwa Uislamu ni dini isiyopenda amani. Bila shaka Allah tabaraka wa taala yeye mwenyewe amejiita kwa jina ambalo kwamba ni Assalam, amani, na dini hii imeitwa dini ya Kiislamu ni amani, na hakuna yoyote atakayefuata dini hii isipokuwa atakuwa ni mwenye kudumisha amani, isipokuwa yule ambaye kwamba hataielewa dini hii. Kwa hiyo mada yangu ni kuwa dini ya Uislamu ni dini ya amani. Ndio kaona dini yetu hii ikaweka adhabu kali kwa yule mtu ambaye kwamba anaharibu amani. Hakuna kitabu chochote ambacho kwamba utasoma wewe uweze kupata adhabu kama hii imewekwa kwa wale wanaopoteza amani. Wanaopoteza amani si kwa Waislamu tu, la, kwa viumbe wote. Ukiwakosesha amani viumbe wote, hata mnyama, wewe mali yako ni hatari, yani utaingizwa sehemu ya hatari sana. Angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, udkhilat imra'atun fi nnari, ameingizwa mwanamke motoni. Kwa nini huyu mwanamke ameingizwa motoni? Kwa sababu yeye alikuwa na paka, idh habasatha, yule paka amemfunga, amemkosesha amani, akamtia ndani na akamfunga. La hiya at'amatha wala hiya saqatha, yeye hakuwa ni mwenye kumlisha paka yule, wala yeye hakuwa ni mwenye kumnywisha paka yule, wala hiya tarakatha taakulu min khashashi al-ard, wala huyu mwanamke hakumwacha yule paka mwenyewe ajitafutie katika majaani ama sehemu yoyote katika ardhi ajitafutie chakula. Amemfungia, hampi chakula, hampi kinywaji, wala hawezi kumwacha mpaka paka yule akafanyaje? Akaweza kufariki. Hivi nauliza ni swali, kati ya paka na binadamu ni nani ambao kwamba amekirimiwa na Allah tabaraka wa taala? Bila shaka ni binadamu. Hatuongelei ni binadamu wa dini gani, lakini tuongelea kiujumla. Allah amesema walaqad karramna bani adam, tumemkirimu binadamu wote, sawa ni Muislamu sawa si Muislamu. Lakini huyu paka mwenye thamani duni kumshinda binadamu aliokirimiwa na Allah, alipofungiwa na akakosa kulishwa na kunywishwa, ikawa ni sababu ya yeye kufariki kwa njaa na kiu, na huyu mwanamke Allah tabaraka wa taala akamuingiza motoni. Ikiwa huyu aliyemuua paka akamkosesha amani, makazi yake yamekuwa motoni, je, yule ambao kwamba yokosesha amani binadamu wa Allah na pasi na kujali kuua wala kufanya lolote, huyu ni makazi gani yeye atapewa na Allah tabaraka wa taala? Angalieni Musa alayhi salatu wassalam alipotoka yeye, wadakhala fil madinati, akaingia mjini yeye baada kuwa shabalighi, walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma wakadhalika najzi muhsinin. Wakati huu ashakuwa mashallah ni kijana mshipavu, amefikisha miaka kadhaa, ashabalighi mashallah ni mzuri. Aliingia Madina, akaona watu wawili wapigana, mmoja ni katika watu wake na mwingine ni katika watu wa Firaun. Watu wa Firaun walikuwa ni watu ambao kwamba hawajaamini, ni makafiri, madhalimu wanaodhulumu watu. Huyu mtu ambao kwamba ni wa Musa akamwambia Musa, fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwi, huyu ambao kwamba ni kabila lake, ni mtu wake wa karibu, akataka usaidizi kwa Musa, kwa yule ambao kwamba anamdhulumu katika maadui wa watu wa Musa ambao kwamba ni watu wa Firaun. Musa alayhi salatu wassalam kuweza kumsaidia huyu, fawakazahu Musa faqadha alayhi. Hakutaka kumuua huyu adui, hakutaka kumuua huyu mfuasi wa Firaun, lakini alitaka apate kumtetea mwenye haki, ampatie haki yake, na mwenye kudhulumu amkomeshe na dhulma zake. Alipopiga ngumi moja, jamaa alifariki. Hivi nawaulizeni swali vijana wenzangu, huyu mtu aliyopigwa ngumi akafariki alikuwa ni Muislamu? La, hakuwa ni Muislamu, bali alikuwa ni kafiri, na si kafiri wa kawaida, Ni kafiri mwenye kudhulumu Banu Israil dhulma za kila njia. Lakini Musa alipomuua yule mtu hakusema alhamdulillah nimeua kafiri mimi. Alirudi akaomba Mola wake, rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li faghfara lah. Ewe Mola wangu, nimeidhulumu nafsi yangu. Umeidhulumu nafsi yako, umemuua nani wewe? Amemuua mtu ambao kwamba ni kafiri, kisha yasema ameidhulumu nafsi yake. Kisha anamwomba Mola wake, ewe Mola wangu ighfirli, nisamehe kwa kosa nililolifanya hili. Allah tabaraka wa taala akamsamehe. Hii dini ya Kiislamu ndo dini yenye amani, ndo maana imeweka adhabu kali kwa yule ambaye kwamba yukosesha amani kwa viumbe wake. Allah akasema, innama jazau alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada, hakika haijakuwa malipo ya wale wanaompiga vita Allah na mtume wake, wale ambao kwamba wanaeneza ufisadi katika ardhi, kukosekana amani, uwizi kwa kila njia, watu wanaibiwa kwa kukatwakatwa, wengine wanauawa, na watu wengine wanafahamu kwamba hii ni dini. Dini yetu haijakuja kuleta ufisadi. Dini hii imekuja kuleta maslahi na kuwatengezea watu maisha. Na yule anayeleta ufisadi, Allah anasema malipo yake ni gani? Ayuqatalu, wauawe watu kama hao hivyo tu, au yusallabu, au wasulubiwe watu wanaoleta ufisadi katika ardhi, au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf. Adhabu ya tatu, au ikatwe mikono yao na miguu yao tofauti. Ukikatwa mkono wa kishoto ukatwe na mguu wa kulia, ukikatwa mguu wa kishoto ukatwe na mkono wa kulia. Hikma yake ni nini? Hikma yake, ukikatwa mguu tofauti na mkono uliokatwa, basi wewe mwili wako hauwezi kuwa na balance, hauwezi kusimama hata ukitumia gongo, isipokuwa utapata tabu sana. Lakini lau itakatwa sehemu moja yote, utaweza kutumia sehemu ya pili na utasimama kwa balance nzuri bila tabu. Lakini Allah akasema ikatwe miguu yao na mikono yao tofauti. Hukumu ya tatu. Hukumu ya nne, Allah akasema au yunfau min al-ard, hao watu hao wanaoleta ufisadi katika ardhi wafukuzwe, wawekwe mbali na sehemu ile ambayo kwamba wameeneza ufisadi. Kweli dini hii iliyoweka adhabu kwa wafisadi itakuwa ni dini ambayo kwamba yasifika na ugaidi? La, hii dini ya Kiislamu, Waislamu na wasiokuwa Waislamu natumai wataisikiliza hii khutba, na natumai kuna wengi wamekuja hapa kusikia ni yapi yatakaoongelewa. Hii dini ya Kiislamu ni dini ya Allah tabaraka wa taala, na Allah tabaraka wa taala yeye mwenyewe amejisifu, amesema wama rabbuka bidhallamin lilabid, na Mola wako hatakuwa ni mwenye kuwadhulumu waja wake, bali amesema ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu muharraman bainakum fala tadhalamu, ewe enyi waja wangu, mimi nimeiharamisha dhulma kwa nafsi yangu, mimi Mola wenu siruhusu nafsi yangu ni wadhulumu nyinyi, na nimejalia dhulma baina yenu iwe ni haram, musidhulumiane. Shehe, kudhulumu si kwa Muislamu na Muislamu mwenzake, hata Muislamu kwa kumdhulumu asiyekuwa Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasema da'watul madhlumi laysa bainahu wa baina Allahi hijab, dua ya yule mwenye kudhulumiwa, huyo ambaye kwamba si Muislamu ukimdhulumu, ajue ya kuwa hakuna anayeweza kumtetea zaidi ya Mola wake. Aseme ewe Mola wangu, huyu aliyenidhulumu wewe umempatia nguvu na mimi ulimnyima nguvu, kwa hiyo na wewe nitetee haki yangu, muoneshe kwamba sote mwenye nguvu zaidi ni wewe kutushinda sote. Wallahi Allah tabaraka wa taala atamtetea pamoja na ukafiri wake. Eleweni ya kuwa Allah ni muungwana. Wewe mnyime Allah haki yake, lakini Allah hawezi kukunyima wewe haki yako kwa vile wewe umemnyima yeye haki yake. La, yeye atakupatia haki yako unaostahiki, hata kama wewe hautakuwa tayari kumpatia yeye haki yake. Hii dini yetu ya Kiislamu imewekwa sheria, na sheria zimewekwa tofauti tofauti, lakini sitaki kuongelea sheria za Kiislamu na wasiokuelewa Uislamu au wanaochukia Uislamu wamekuja kudhania Uislamu ni dini ya uuaji, Uislamu ni dini ya unyanyasaji. Ndo leo ukaona wanawake wanaambiwa wapewe uhuru kwa sababu wananyanyaswa na dini hii. Sitaki kuongelea sheria hizo, lakini kitu nataka nikigusie ili muelewe Uislamu umeleta amani. Ni swali la kujiuliza, kwa nini dini hii imewekewa sheria? Hizi sheria zimewekwa kwa malengo yapi? Waislamu, wewe simu ukienda kununua ukapewa liko kwa boksi, ndani yake kuna kitabu, si ndio? Kile kitabu huwa kimewekwa kwa sababu gani? Kijaze boksi au kimewekwa kukuelekeza wewe ni namna gani utaitumia ile simu udumu nayo? Imewekwa kukuelekeza wewe namna utakavyotumia ile simu ili udumu nayo. Ikiwa simu kitu kidogo kinatengezwa na wewe unaelekezwa namna kukitumia ili kidumu, je, yule aliyotuumba sisi atakosa kutuelekea mwelekeo wa maisha yetu ili tuishi kwa amani? La, ni lazima yule aliyetuumba sisi awe ametuwekea namna sisi kuishi ili tuishi kwa amani na furaha. Na tulipoacha barabara aliyotuelekeza Allah, ndipo maisha yetu yamekuwa na ufisadi, yako na dhiki, hayana raha. Ni kama tu simu yako usipotumia vile ulivyoelekezwa na mtengezaji, haitachelewa kuharibika na kukusumbua kila wakati. Sasa swali, kwa nini sheria hizi zimewekwa? Sheria hizi za Kiislamu, sikilizeni Waislamu na wasiokuwa Waislamu, zimewekwa kwa sababu tano. Na haya mambo matano yalipokosa kuhifadhika na kudhibitiwa, ndo imefanya saa hii ufisadi uenee kwa kila njia. Ufisadi kwa kila njia umeenea kila mahali kwa sababu ya haya mambo matano hayajadhibitiwa na hayajahifadhiwa, na hakuna njia pekee ya kuhifadhi hayo mambo matano na kuyadhibiti isipokuwa kupitia sheria ya dini ya Kiislamu peke yake. Kwa sababu yule aliyetuumba ndio ametuambia tukitumia njia hii tutafaulu. Tukiendana kinyume vile yule alivyotuumba, alivyotuwekea barabara, tukashika barabara ya viumbe kama sisi, bila shaka tutaharibikiwa, hatuwezi kutengezekewa. Kwa sababu gani sheria imewekwa? Kitu cha kwanza, sheria ya dini ya Kiislamu zimewekwa kwa malengo ya kuhifadhi dini, kwa malengo ya kuhifadhi dini ya Kiislamu. Ndio maana imewekwa nini? Imewekwa sheria. Waislamu, fahamuni ya kuwa dini hii haihifadhiwi kwa wingi wa mauaji. Dini hii yahifadhiwa kwa watu kuisoma vizuri na watu kuifanyia kazi, ndio hii dini itahifadhiwa. Leo ni wangapi wanaoshukuru wao kwa kuwa si Waislamu? Kwa nini? Kwa sababu tabia ya baadhi yetu vijana na tabia zetu mbovu ndo zimepelekea wao wauchukie nini? Uislamu. Hakuna yoyote katika masahaba aliyosilimu kwa sababu ya kupigwa vita, la, wote wamesilimu kwa sababu ya tabia mzuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakutumilizwa kwa sababu ya vita. Buithtu liutammima makarima al-akhlaq, hiyo ndio kitu muhimu alichotumilizwa nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kabla ya sisi kuangalia kuhifadhi dini yetu kwa vita, tuangalie, je, tumehifadhi dini yetu kwa kuisoma? Ndiyo, tumeisoma wengi. Je, tumehifadhi dini yetu kwa kuifanyia kazi? La, wengi wetu hapo tumefeli. Leo tungekuwa tunafuata Uislamu ulivyo, wallahi wasiokuwa Waislamu wangekuja tayari kusilimu kwa khiari yao. Fahamuni ya kuwa shujaa wa kweli si yule anayemmaliza adui wake, lakini ni yule anayemfanya adui wake wa jana leo awe ni kipenzi chake mwenye kumtetea. Ndo Abu Sufyan alikuwa adui wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini baadaye tutasema Abu Sufyan radhiallahu anhu. Kwa nini na sisi hatufanyi bidii wale wanaochukia dini yetu kesho wapende dini yetu? Hivi Allah tabaraka wa taala yofurahishwa na wewe umuue asiyokuwa Muislamu akiwa si Muislamu, ama yofurahishwa umfanye asiyokuwa Muislamu awe Muislamu? La an yahdi Allahu bika rajulan khairun laka min humuri ni'am. Allah akijalia ukiwa ni sababu ya mtu kuongoka na kubali Uislamu ni bora kwako kuliko ngamia mwekundu. Sasa dini hii sheria imewekwa kwa sababu ya kwanza kuhifadhi dini. Ndo mmoja katika Mayahudi ilikuwa za kumtesti Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajue huyu ni mtume ama yotuletea chomodhi tuna dhiki hapa. Akaweza, yeye alikuwa amemkopesha Mtume kitu na wakaidiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, muda fulani ukifika mimi nitafanyaje?
Nitakulipa, na muda wa kulipwa haujafika. Lakini akasema mimi nataka nimtesti nijue ni mtume huyu ama si mtume. Akaja barabarani moja kwa moja amemshika mtume matai. Wewe unajua kukopesha, hujui kulipa, mbona mpaka sasa hivi hujanilipa wewe? Ama ushaniibia, ushanirusha. Katika lugha yetu tunasema ushanirusha, ushanirusha. Mtume gani hujui kulipa deni? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni mtume wa Allah, na huyu hajakuja kwa adabu na heshima, na muda wa kulipwa haujafika. Lakini angalieni aliposhikwa matai yale, Umar bin Khattab amekasirika, ataka kutoa upanga wake ammalize huyu Myahudi, wamdhalilisha kiongozi wetu, rais wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umar bin Khattab, la, usifanye hivyo. Kwa nini wa Umar usitumie njia unirekebishe mimi kwa kuniambia fanya bidii ulipe deni, na umrekebishe huyu kwa kumwambia ni njia gani nzuri ya kudai deni lako? Yani sote wawili tufanyeje? Uturekebishe. Mtume akumwambia wewe wataka kila mmoja ajue kama wanidai, kama vile wewe ukienda kumdai mtu kila mmoja ataka ajue wanidai. Wala mtume hakumwambia mbona unishika matai muda hujafika, la, alimwambia Umar bin Khattab, nirekebishe mimi nilipe deni, na mrekebishe huyu Myahudi adai deni lake kwa njia nzuri. Kisha akamwambia Umar bin Khattab, fanya bidii mlipe deni lake huyu. Hakumwambia muda haijafika, fanya bidii mlipe deni lake huyu, kisha baadaye mlipe fidia kwa wewe kumwogopesha huyu. Wa atihi fidyatan ala ma rawata, na mpatie fidia kwa kuwa umechukua hamaka, umehamaki, umekuwa na hamasa ukamogopesha huyu Myahudi. Kwa hivyo mlipe deni anayodai na muongeze fidia kwa kuwa umemwogopesha. Hii ni dini ya amani, si dini ya amani. Myahudi hapo hapo akashuhudia ya kuwa wewe ni mtume wa Allah kweli, na akaingia katika Uislamu. Tuhifadhi dini yetu kupitia Uislamu. Dini sisi tulipokosa kuifuata dini yetu ilivyo, ndio maadui wetu wamepata njia nyingi ya kutupiga vita, kwa sababu sisi hatuifuati dini yetu ilivyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza, Waislamu, sheria imewekwa kwa malengo ya kuhifadhi dini. Kitu cha pili, sheria hii imewekwa kwa malengo ya kuhifadhi nafsi. Sheria imewekwa ili nafsi zihifadhike. Sasa kwa nini sheria imewekwa nafsi zihifadhike, alafu watu wauana kwa madai ya dini? Kwa nini? Na sheria imewekwa ili ihifadhi nafsi. Nafsi ni kitu cha thamani. Allah tabaraka wa taala kwa malengo hayo akaweka sheria ili ihifadhike nafsi, akasema walakum fil qisasi hayatun, na nyinyi kupitia kisasi mtapata uhai. Yani anayeua auawe. Sasa ikiwa mimi nimeua, mimi nikauawa, nafsi yangu imehifadhika ama hivyo hivyo imepotea? Manake kuhifadhi kitu, kumuhifadhi mtu ni usimuue. Mbona mimi naua kisha mimi ni uawe? Na kuna tofauti baina ya wewe ukiua uawe kisasi na wewe ukiua uawe kiufisadi. Ili iitwe kisasi ni lazima iwe chini ya kiongozi. Lakini ikiwa mimi nitaua ndugu yangu na yeye akaue, hii si kisasi, ni ufisadi. Na hiyo haitamalizika, itakuwa yenye kuendelea. Mimi nikiua, ndugu yangu akiua, na yule ndugu yangu alipoua, watu wale waliouawa aje auwe, kila mmoja atadai kwamba mimi nalipiza kisasi, wala wadai nalipiza kisasi. Itamalizika kama itaendelea? Kisasi inakuwa chini ya kiongozi. Kama si chini ya kiongozi, hiyo si kisasi, ni ufisadi. Na hapa ndipo tuona si vijana wetu waliokuwa huko Lamu visiwani wanauana, na wote ni Waislamu na wote ni mandugu. Kisa ameua mtu wangu na mimi naua mtu wake, kisasi. Dini yetu haijasema kisasi hivyo. Kisasi ni chini ya viongozi. Angalia dini ya Kiislamu yahifadhi nafsi. Angalia semaje: min ajli dhalika katabna ala bani Israil annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jamia. Yani wewe ukiua nafsi moja, hukumu yako ni kana kwamba umeua watu wote. Angalia Qur'ani vile inaonyesha uzito wa mauaji ya ovyo ovyo. Waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia, na yeyote atakayeuisha nafsi moja ni kana kwamba ameuisha nafsi za watu wote. Niambiani ni kitabu gani kimeongelea kuhifadhi nafsi kwa njia hii kushinda Qur'ani?
Hakuna. Sababu ya tatu, Waislamu, sheria imewekwa kwa malengo ya kuhifadhi kizazi. Dini ikihifadhika kutapatikana amani, lakini dini ilipokosa kuhifadhika amani imefanyaje? Imekosekana. Nafsi ikihifadhika itapatikana amani, lakini nafsi zilipokosekana kuhifadhika ndo amani imepotea. Tatu, kuhifadhi kizazi. Kuhifadhi kizazi. Huku kuhifadhi kizazi bimaana watu waache kuzini. Hii dini imeamrisha watu waoane wasizini. Hakuna dini yoyote imeruhusu watu kuzini isipokuwa dini ya viumbe, si dini ya Muumba. Na hakuna mtu yoyote mwenye akili ambaye kwamba yokubali yeye kuzini kwamba ni sawa. Ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokujiwa na yule kijana akamwambia, ya Rasulullah, idhan li bizina, mimi sina shaka ya kuwa hapa msikitini lazima kuna baadhi yetu ambao kwamba washawahi kuzini, sina shaka. Lakini swali naouliza wao ama tujiuliza sisi sote ambao kwamba tuko katika mtihani huo, kama hujawahi kuzini kwa njia ile tunaoelewa, basi lazima tumezini kwa njia ya kuona na kutamani, lazima sote. Sasa swali mimi nauliza, yule ambao kwamba ashawahi kuzini, na tena utapata baadhi ya vijana wasifiana maskani, yule usimuone mabuibuibui vile, mimi nishapita naye. Kijana mtu ajisifu maskani, mashallah, mimi sibabaishi na yoyote, niamue tu, yoyote nikimtaka nampata. Unkuwa kama mtego wa panya, wanasa panya yoyote. Swali ninauliza, wewe unayezini binti ya mwingine, wafurahika na binti yako hajaziniwe? Zinaa mnaona ni kitu kinaharamishwa na dini? La, akili tu, kila mmoja akubali. Anayezini akubali binti yake aziniwe, anayezini hakubali mama yake aziniwe, anayezini hakubali anti yake aziniwe, anayezini hakubali khalati yake, dada yake aziniwe. Yeye lakini yataka kuonja vya watu, vyake yataka vihifadhike. Lakini kama tajinu tudani, utakavyofanya utafanyiwa. Kijana mwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, niruhusu mimi nizini. Wa masahaba wamekasirika, waomba ruhusa ya kitu cha uovu namna hiyo mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wataka kumpiga Mtume. Amwambia yule kijana, njoo njoo njoo, songea karibu, songea karibu. Si ati ampige wala amkemee, amwambia waridhika mtu azini na dada yako, binti yako, mama yako, shangazi yako, khalati yako. Kila kuuliza sema la, siridhiki, siridhiki, siridhiki. Mtume mwisho akamwambia, ikiwa uridhiki watu wako waziniwe, basi watu wa watu pia hawaridhii watu wao wafanyeje? Waziniwe. Sasa dini hii imekuja kuhifadhi kizazi, ndio ikamwamrisha Mtume, ndio ikaamrisha dini hii kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam na Qur'an, wanawake wajistiri. Wallahi, wanawake wakijistiri, bila shaka utasikia kesi za kubakwana wala kesi za uzinifu wala nini. Lakini wanawake walipokosa kujistiri, ndio uzinifu mbakia ni fashion. Anayeoa yuonekana wewe wachelewa sana, na vijana wabakia wakiongea lugha za maskani, kwa nini nifuge ng'ombe wakati maziwa napata? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Waislamu, hii dini ya Kiislamu imekuja kuhifadhi pia kizazi, ndio maana ikamwamrisha mwanamke ajistiri. Lakini wanawake wamekosa kuelewa hili, wakadhania ya kuwa kujistiri kwao ni kujizeesha kabla ya kuzeeka, wakadhania ya kuwa kujistiri kwao ni kunyanyasika. Ikabakia wanawake wavaa vibaya vibaya. Na waulizeni swali, sisi ndo tuko na madada na mamama na mawake, sisi ndo tuko nao na sisi ndo twajiita wanaume. Hivi mtu akivaa nguo ambayo kwamba imembana kiunoni, imembana kifuani, huyo amevaa ile nguo imstiri ama amevaa ile nguo kukuvutia wewe kustarehe na yeye? Hizi nguo zinazovaliwa, hata utapata mwanamke yovaa buibui mbele liko wazi, yukwambia fashion see me through, engine inaitwa please call me. Please call me, subhana malik al-Quddus. Hii ndio inapelekea mpaka uzinifu unazidi. Sasa swali ni je, nguo ulioivaa umeivaa kwa malengo gani? Kwa malengo ikustiri ama kwa malengo ya hiyo please call me? Wallahi, tukirudi kwa dini yetu Tutaweza kufaulu kabisa. Lakini tumepangiwa njama kwamba tubakie hivyo hivyo, Salma ni Salma, Muhammad ni Muhammad, lakini tabia zetu ni kama zao, hatuna tofauti. Tofauti tu ni majina peke yake. Hivi mnajua kwa nini tomato yauzwa shilingi 10 na dhahabu yauzwa ghali? Ni kwa sababu tomato iko barabarani yapigwa na vumbi ndio yauzwa 10 bob, lakini dhahabu imestiriwa vizuri, ndio maana ipati na shilingi 10. Ndio hivyo hivyo mwanamke uko na thamani, ndio maana Allah ametaka ujistiri. Kwa nini simu zetu sote ziko na makava sisi, lakini wanawake hawataki kuwa na makava? Simu ina thamani kushinda wanawake? La, si hivyo Waislamu. Kwa hiyo tusibakie tukisema ya kuwa dini hii imenyanyasa wanawake. La, dini hii imekuja kuwapatia haki zao wanawake. Nitamaliza na haya munielewe. Zamani Mayahudi ilikuwa mwanamke anaruhusa kula maini ikiwa mbuzi amefanyaje, amechinjwa au ng'ombe, maini ni haramu kwa mwanamke. Lakini ikiwa mbuzi ni mzoga, aliyokufa mwenyewe mzoga, basi maini ni halali kwa mwanamke. Hii ni ishara mwanamke yuko na thamani maana thamani. Waqalu ma fi butuni hadhihi al-an'ami khalisatun lidhukurina wa muharramun ala azwajina wa in yakum maytatan fahum fihi shuraka. Yale yanayopatikana katika matumbo ya wanyama ni haramu kwa wake zetu, lakini mnyama huyu akiwa mzoga basi tushirikiana kula mzoga, lakini ikiwa si mzoga tushirikiane, yale mazuri ni yetu peke yake. Dini hii ikaja ikasawazisha mambo haya. Mwanamke ilikuwa akiwa kwa period siku zake haruhusiwi kulala nyumbani, yuajengewa kibanda shambani aketi peke yake mpaka atairike. Dini hii ikaja kumpatia thamani mwanamke. Dini hii ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote atakayemlea mwanamke kwa maadili ya dini hadi ampeleke kwa mume wake atakuwa na mimi peponi kahataini, kama hivi vidole viwili. Kwa nini watu waseme kwamba dini hii ndio imemnyanyasa mwanamke? Kisha tubakia tukisema your dress your choice, lakini mwanamke akijistiri vizuri, gloves, socks, akivaa niqabu yoitwa gaidi, akivaa ndarandara yaonekana huyu ni .com. Your dress your choice, na wao wamechukua choice ile, kwa nini wanyanyaswe? Zamani wakivaa mpaka baadhi ya shule inaharamisha wanawake kuvaa hijab, lakini yote ni sisi sababu wenyewe. Lakini ikaja mwanamke akiambiwa vaa niqabu asema niko na pumu. Ilipokuja vaa barakoa hakuambia serikali niko na pumu, alitafuta kila mahali yovaa. Tatizo sisi twadharau maamrisho ya Mola wetu, lakini maamrisho ya binadamu wenzetu twaithamini zaidi. Sisemi watu wadharau serikali, la, lakini nasema ya kuwa Mungu ni serikali kubwa kushinda serikali zote. Ikiwa serikali ndogo ya binadamu tuweza itii, basi ni aula serikali ya Mungu tuitii zaidi. Sababu ya tatu imewekwa sheria ni kuhifadhi kizazi. Ya nne imewekwa sheria kuhifadhi mali. Ya tano imewekwa sheria kuhifadhi akili. Hivi vitu vitano vikihifadhika kutapatikana amani. Ilipokosekana kuhifadhika vitu hivi vitano, tutaikosa amani na tutaendelea kuikosa mpaka tutakapohifadhi vitu hivi vitano. Na hakuna njia ya kuhifadhi hivi vitu isipokuwa ile njia aliyoweka Allah tabaraka wa taala, yule aliyotuumba sisi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa al arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali وعن بقية سائر الصحابة أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا في الآخرة. اللهم اختم بالصالحات أعمالنا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
الله أكبر الله أكبر.